Mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno. Kamulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo. Amgunda uno naeka, mgunda uno naeka, mulo uno naeka.
Sasa kungwi, hayo maneno muhulo uno na eka, kwa faida ya wafuatiliaji wetu tupe tafsiri kwa Kiswahili. Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Katika vipindi vyetu hivi vya mfululizo tunaongea habari ya Wachwezi. Tumeongea vipindi vitatu mfululizo, tukaeleza Wachwezi ni nani, ni akina nani, tukaelewana kabisa, na nikafundisha kwamba ndio equivalent na malaika wa dini, hasa dini hizi mbili, Christianity na Islam, hata na ile ya Wayahudi, ile Judaism, nao wana lugha hizo za malaika ambao tunasema sisi Afrika. Na nikiongea kanda ya ziwa, nikisema ziwa naongelea ziwa Nyanza, ziwa Nyanza, ziwa Rweru, ambayo walibatiza jina la kikoloni wakaita Victoria.
Yes.
Tunaipiga vita sana neno hilo. Kwa hivyo sisi tunaita Wachwezi, ndio malaika, viumbe wa Mungu ambao wana kazi maalum, idara mbalimbali ambayo tumewalinganisha na mawaziri katika serikali, waziri wa maji. Hakika utakuwa umetufuatilia. Kama ulifuatilii, basi sikiliza masomo hayo part 1, 2 na 3 ambayo inaongea kwamba Prince Katega asisitiza kwamba tuwaenzi Wachwezi ndio malaika zetu. Sasa leo tunaingia kwenye hatua ya pili. Sasa tumewafahamu majina yao, tumeyajua kazi zao, tumezijua. Namna gani tunakuja kuwa engage, namna ya kufanya nao shughuli, tunawaita vipi? Watu tunaita alo, njoo tafadhali nini, Ila tumia mikono hivi, wengine na Sasa hawa tumegundua kwa kabila mbalimbali wanaitwa kwa staili maalum ambayo inahitaji mrindimo, tunahitaji ngoma, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa hivyo huyu anaonekana mara nyingi, sijawahi kuonekana naye moja kwa moja.
Asante.
Ni kungwi huyu mrembo wa kusini. Ajitambulishe kwa ufupi na tamuuliza swali hapa kuhusu hizo ngoma, atuambie huko kusini, huko Songea, ni ngoma aina ngapi anazijua ambazo zinatumika katika kazi hii, jukumu la kuwaita Wachwezi ili waje kufanya kazi.
Jina langu MC Dogodogo, niite Kungwi wa Afrika, na leo tena nipo na Prince Katega wa pili. Tupo katika kulielimisha lile swala ambalo lipo mmeliona na mnaendelea kutufuatilia, na kila siku mnapata habari zetu kupitia vipindi vyetu. Karibu nikukaribishe na nikujuze. Prince ameniambia kwamba kuna mambo ambayo yapo katika jamii na amenijuza kwamba ameongea kuhusu malaika ama wachwezi, na ameniuliza kwamba kuna mambo ya ngoma hawa wachwezi wanaitwa kwa milindimo. Ni kweli Prince Katega, Wachwezi wanaitwa na milindimo kama ngoma ama nyanga.
Yeah.
Kule kwetu tunaita mbizi.
Mbizi.
Tunaita mbizi, ambazo mbizi ndio zile zikipigwa watu wanapata misisimuko, malaika wanapanda na kuweza kutabiri jambo. Ndio hicho Prince Katega,
Asante. Umesema
mbizi
mbizi ni aina mojawapo, ni chombo kimojawapo
cha kuwaita sauti.
cha kuleta sauti, mrindimo, si ndio?
Ndio
Aha. Na kuna aina ngapi za vifaa hivyo mbalimbali? Kwa sababu tunajua wengine wana zeze, tunajua watu wana filimbi, wengine wana hizi kama ilivyosema hizo nyanga, wana marimba, tuna na ngoma, ngoma za staili tofauti ya. Sasa vifaa gani vingine ambavyo mnavitumia tukiacha hiyo moja?
tukiacha hiyo ya mbizi, tunatumia ngoma ambazo kule mkoani zinaitwa, kule kwetu kule zinaitwa, kwetu Songea miksa na Morogoro.
Kwenu wapi vile umesema? Songea. Sawa.
Kule Morogoro tunaita dogoli.
Dogoli.
Zinapigwa ngoma za dogori, watu wanacheza, wanasisimka, wanapata mirindimo mizuri, wachwezi wanakuja na kuweza kupanda, yani kutoa utabiri ambao upo na utaendelea kutokea ama ulishawahi kupita au unaokuja.
Mm. Mm. Mm.
Wanatoa kupitia zile milindimo pamoja na hizo nyanga zikipigwa, watu wanakesha, wanakuja malaika, wanazungumza habari nzuri, habari nzito ambazo zipo.
Mm. Okay. Asante sana. Hilo tumefurahi na uhakika mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi umepata jambo, ila tunaendelea kwa sababu milindimo lazima iwe asili.
Ndio.
Tunaona hata makanisani Nimeona hapa hata jana nimeona video kanisani wanapiga kabisa ngoma ngoma ile ya asili na watu unaona kabisa Roho Mtakatifu anapanda. Ya. Kwa hivyo ngoma ni chombo muhimu sana, na hivyo vyombo vingine vinavyofuata.
Sana.
Na tunajua kuna ngoma mbalimbali kama hivi Morogoro tunasema kuna mbeta, kuna sijui sangura, Wahaya sisi tuna ngoma pia mbalimbali, tuna mitoro, tuna ya.
Kabisa.
Yote hivi ni kuleta vibration, kuleta hiyo mirindimo ambayo ndio kazi kubwa ya kuwaita wachwezi, kuwaita malaika waje kufanya kazi zao. Kama tunasema kuna wakilimo, kuna kwa hiyo wakati tunataka kumuita, unafanya maombi kwa Mungu kwa ajili ya kilimo, tunajiandaa kwa kilimo, basi lazima ipigwe manyanga hayo, ndio zeze zipigwe hizo. Kwa hivyo marimba Kwa hiyo wanapamba moto, wanasema mzuka yeah.
Marimba yapigwe. Ndio. Mzuka unapanda. Sawa sawa.
Kwa hivyo ni nzuri sana, tunaomba na tunazidi kusisitiza tupate majina au maneno ambayo ni sawa, yanalingana na tunavyosema malaika kwenu. Tunasema kwenu nyinyi mnawahitaji hawa mawaziri wa Mungu katika idara mbalimbali. Na kuna rafiki yangu mmoja anasema yeye ni Mdigo.
Ndio.
Aliniambia juzi hapa katika comments hizi akasema wao wana ngoma muhimu sana inaitwa Chera. Kwa hiyo ziko ngoma nyingi, kwa hiyo kila watu wana ngoma.
Nyingi sana.
Sasa leo tatizo lililopo ni kwamba watu wote wamehamia kwenye Bongo Flava.
Hivyo hivyo.
Sasa mkiingia Bongo Flava haina ubaya wowote, lakini Bongo Flava isifute Chera, isifute hiyo ngoma zetu za Mbeta.
Hivyo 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 hivyo. Kabisa.
No, lazima ziwepo. Sasa hili ni wito kwa hasa wachungaji. Najua hata kwa Waislamu tunasikia kuna kitu kinaitwa dufu.
Zinapigwa sana.
Dufu inapigwa ile. Unaona? Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tafadhali wachungaji, wainjilisti, msifanye waumini wakabeza ngoma zetu za asili. Ya, kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu hata kama kanisani zinapigwa gitaa, zinapigwa hata drums, zile, unaona?
Zinapigwa drums sana.
Ni ngoma. Ya. Kwa hivyo sawa, kanisani tunaendelea kupiga hizo gitaa, lakini waumini wanapokuwa huko nyumbani, tuwahimize wasiache asili yao, sababu wakija nyumbani hapa hata majina sawa, japo wengi unakuta baadaye wanabadilishwa majina, lakini majina ya ukoo wao yako pale pale.
Zinapigwa sana kabisa.
Mashamba ya bibi na babu kule walikotoka yapo, lakini unakuta wachungaji wanasema achana na mizimu.
Yapo.
Tumesema mizimu ni bibi na babu na ndugu na shangazi walioacha miili mstaafu dunia, unawaachaje?
Haiwezekani.
Tunasema Ibrahimu na Yakobo na Isaka,
Haiwezekani
Ishmaeli, hao nao ni mizimu kwao huko.
sana.
Sasa tusibeze hili jambo hata kidogo.
Tusiliache.
Yeah. Kwa hiyo
Kama kwetu Songea kuna ngoma inaitwa Chioda, kuna ngoma inaitwa Chitoto, zipo kule kwetu Songea.
Chioda. Yeah, Chitoto. Nakumbuka zamani ilikuwa inapigwa.
Sana.
Yeah.
Na watu wanacheza wakiwa wamevalia asili kama mimi hivi, MC Kungwi wa Afrika, wanavaa mavazi ya asili. Kuna kokwa za miguu wanavaa kama mimi nilivyovaa hivi, kuna zile wanavaa humu, wanatingisha mabega, wanacheza kiuno.
Okay. Yes.
Yaani ni mbubujiko mzuri ambao unatuongoza na mbubujiko ambao ukiuona lazima usisimke. Na alichosema Prince Katega nimemwelewa sana. Wapo ambao wanabeza sana ngoma zetu za asili na kuzisahau kabisa na kutaka zipotee kabisa. Hivi wewe Mtanzania mwenzangu, Unawezaje kuacha asili yako wewe na kuiga tabia za watu ambao wanatupoteza kabisa na hawataki tuwepo? Kwa nini tufikie hapo? Mimi nakuasa wewe mtazamaji, leo mimi na Prince Katega tunazungumzia mambo muhimu sana, na tunaomba utufuatilizie sana katika kipindi chetu ili ujue habari nzuri ambazo zitakuweka pazuri na habari ambazo unaweza kukaa kumzungumzia mtoto wako ukamweleza wapi ulipotoka, wapi unapoenda, wapi unapoelekea kwa sasa. Haya tunayoyasema ukiyafuatilizia kwa undani utajua tunamaanisha nini. Mimi na wewe tuendelee kuwepo na tufate utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu na kuwaenzi maraika. Hapo vipi Prince Katega?
Yaani uko vizuri, umesema vizuri sana, ndio tunasema hiyo mirindimo. Na umesema hiyo kwamba tusibeze. Kwa sisi ambao tumefanya historia ya Afrika, unakuta ni mambo ya kwetu Kiafrika, ila sasa yanafanywa kuonekana kama ya kizungu. Lakini ukiona askofu anashika fimbo, sisi hata ukiona picha za wachwezi mbalimbali, hasa Misri kule ambako ndo kuna michoro ambayo ipo ya kutosha, lakini hata wale ambao tumesema ni mbandwa, ambao ndo kama manabii wa sasa, lazima kabla anapofanya shughuli lazima ashike fimbo. Sasa fimbo yetu sasa inakuwa sio ya chuma, haijakuwa painted au kuwa coated na dhahabu maybe, lakini swala ni kwamba ni fimbo.
Kabisa.
Sasa askofu mbona anapewa fimbo kama na sisi tulivyokuwa tunashika fimbo kabla dini hazijaja?
Fimbo ya ndio
Unaona anaveshwa joho. Yaani majoho si asili yake Ulaya, no. Ni ya kwetu.
ni asili ya huko huko hivyo hivyo, sawa kabisa.
Yes. Unaona tunaona anavaa kofia lile. Kwa wale wanaofuatilia, hata ukifuatilia video zangu, ukienda Misri unaona mafarao walikuwa wanavaa kofia hivyo hivyo imechanwa hivi.
Kofia
Mwanzo walikuwa wanavaa ambayo haijachanwa wakati Misri ilikuwa bado imegawanyika, lakini baada ya kuunganishwa Misri ya kaskazini na kusini, basi Farao akawa anavaa imechanwa hivi kuonekana kwamba anatawala kote. Kwa hiyo unakuta hata na askofu hili somo weka wainjilisti na wachungaji wengi hawajui kwa nini kofia ile imechanwa hivyo, origin yake ni wapi?
anavaa
Ni Misri. Kwa hivyo na sisi tunavaa kofia zina aina shape fulani fulani zikisema neno fulani. Kwa hivyo ile ni kuona kwamba ni mtawala, anashika kofia, anavalishwa pete. Kama sisi tunavyovaa pete.
Hizi hapa.
Sasa kungwi bila pete inakuwaje? Kwa hivyo tunatizama tu juu juu, hatulio hivi askofu anapewa pete tena ya kito, kumbe ndio mambo yetu, asili zetu zile.
Anamaanisha nini? Kumbe ndio asili zetu.
Yes, yeah, nimesema wanavaa kola ile wanaita Roman collar, ile nyeupe ile. Ukiangalia original shape yake ni mwezi mwandamo. Oh yes, ni mwezi mwandamo.
Okay.
Kama ambavyo Waislamu japo wamezuiwa kutengeneza sanamu ya aina yote, lakini ya mwezi mwandamo wanaweka juu kabisa ya msikiti.
Wanaweka
Kwa hivyo ile wao wameweka juu ya msikiti, wachungaji wanavaa ndani ya shingo zao. Kwa hiyo haya mambo ni ya kwetu, au ni sawa sawa na ya kwetu, lakini sasa ya kwetu kama vile sasa nyinyi msifanyie kwenu, nje tufanyie kanisani.
yapo
Kwa hivyo waweza kutuongezea neno moja mawili katika maisha yetu ya kawaida na shughuli zako tunakuwa, lakini nasema kabla hujasema, hebu tupe mrindimo mmoja, hata kama tupige ngoma, nataka kusikia sauti, kwa sababu mrindimo ni kwa sauti, ni kwa sauti ya ngoma, ya chombo na ya sauti ya kutoka kwenye mdomo wako. Nataka tusikie kwa ufupi mojawapo.
kupitia
Si unaona hata kanisani kwaya bila kwaya mambo yanakwenda, lazima waimbe, lazima hayo mambo hayawezekani.
mambo hayaendi.
Kwa hivyo kwaya yetu ndio hiyo. Tupe mrindimo mmoja hapo na tuambie ni wa asili ipi?
Wa asili ya kwetu kwenye matambiko Morogoro, kwenye matambiko yetu kule tunasema mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno kamulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo uno naeka, mulo amgunda uno naeka, mgunda uno naeka, mulo uno naeka.
Songea huko. Morogoro.
Tunafanya mambo ya matambiko,
Mnaweka mnini?
tunaweka milindimo.
Sasa kungwi, hayo maneno muhulo uno naeka, kwa faida ya wafuatiliaji wetu, tupe tafsiri kwa Kiswahili.
Maana yake shamba hili niko peke yangu. Shamba hili niko peke yangu.
Shamba hili niko peke yangu, mgunda uno naeka, mgunda uno naeka. Shamba liwe la matambiko, liwe la mikoba, liwe la asili, niko peke yangu. Kwa nini liko peke yako? Kila kabila ina mtawala wake. Sasa mtawala anakuwaga huyu mmoja, mtemi huyo.
Huyo mtemi huyo naitwa Chief
Kama nikimzungumzia Chief Kingalu Mwanabanzi, ehe, yuko mkoani Morogoro pale.
Kingalu,
Kwa sasa Yesu ndo mtawala pale, yuko peke yake.
yuko peke yake.
Sasa yule ndio shamba letu, na maana ndio muhulo wetu. Ehe, kwa hiyo muhulo wa Morogoro ni Kingalu Chief Mwanabanzi tunamzungumzia. Kwa hiyo Yesu ndo nasema yuko peke yake kwa sasa, mpaka Mwenyezi Mungu akistafu dunia, chifu akitawaliwa mwingine, akishika ule ufalme wa chifu pale, ndo anakuwa yeye. Kwa hiyo ndo Morogoro anamzungumzia muhulo uno naeka, yani shamba hili yuko peke yake.
Mulo mno naweka.
Ehe, ndio maana yake
Kwa hiyo pia nimetangaza kwenye part 1 na part 2 kwamba na United Kingdoms of Africa tumeamua kabisa kutafuta vifaa, ngoma, tutakuwa tunapiga mirindimo.
maalum.
Unaona sasa ulivyosema hapo, kama unakumbusha Kingalu, sasa tunaye Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan, naye atatengenezewa wimbo maalum kwamba Tanzania niko peke yangu mimi nikiwa muhulo ya nimeipata hiyo hiyo.
Suluhu Hassan kabisa muhulo. Umeona sasa? Shamba hili la Afrika yuko Hangaya.
Tunaposema
Chief Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa kike malkia.
Malkia mkuu, yes.
Safi kabisa, tutamtengenezea.
Maana najua wewe ndio mambo yako hayo.
Mimi ndo mambo yangu hayo, sina baya, na nitamtengenezea Chifu Hangaya, nitakutengenezea nyimbo kali inahusu Afrika, kwa sababu we ni mpambanaji na wewe ndio kiongozi mkuu, basi utafurahia sana.
Aha.
Nitafanya hilo jambo kwa niaba ya Afrika wenzangu, kwa niaba ya Tanzania nitafanya.
Na tutakuwa tunaipiga kwenye bendi yetu sasa ya United Kingdoms of Africa traditional band.
Tunakuwa tunaipiga live na utasikia Kingdoms of Africa kabisa kabisa.
Safi sana.
Leo Kungwi wa Afrika kukutana na Prince Katega, niite Kungwi kutoka United Kingdoms of Africa. Tutaendelea kukujuza yale ambayo wewe huyajui, tunataka uyafahamu kwa mikono miwili, ili uweze kuulinda Uafrika wako na uweze kujua kilichojiri na kitakachojiri na kinachokuja.
Na sasa hivi unatuambia ni nini, inaitwaje hii?
Huu unaitwa ushanga. Ehe, huu ushanga utofauti wake kwamba huu ni ushanga ambao urembo ambao unampamba mwanamke, na hii ni asili.
Lakini una tofauti, sio kama ule wa kiunoni ule. Huyu ni wa asili.
Huu ni asili ya Afrika.
Yes, yes.
Ni kama vile Wamasai ambavyo hawajaipoteza mila zao na asili yao, basi na vile vile sisi ambao tunaipenda hata Afrika yetu lazima tusiiache, tunazidi kuvaa la asili.
Yeah. Ndio. Ni vizuri sana. Unaona hata mimi na dude langu hapa. Yes.
Safi kabisa.
Sisi tunaita mlinga. Hii ni mlinzi huyu.
Mlinzi huyo.
Kabisa shaba yenyewe 100%.
Sawa.
Basi karibu, endelea kusubscribe, share. Kushare ni muhimu sana. Share, zungumza mambo haya, ndio wakati wake. Tunasema tuko kwenye Aquarian Age. Ni wakati ambao tunauliza maswali na kuhoji majibu. Usiogope. Ongea, uliza maswali na sisi tutakujibu, na nyinyi kwenye magrupu semeni mambo haya muhimu sana ili Wachwezi waendelee kuenziwa.